Naitwa Fatma Ghulamu Juma. Nilifanya mtihani wa darasa la 7 mwaka 2023. Na kwa uwezo wa Allah natarajia matokeo mazuri. Kujengewa skuli ya sekondari hapa MAZIWANG'OMBE kwa kwetu imekuwa ni faraja, tena ni furaha isiyo kifani, kwa sababu tutaweza kupunguza ule mwendo wa kwenda skuli. Tunamuomba Mheshimiwa Rais atuongezee majengo, ikiwa ni ya skuli, ya hospitali yote, na sisi tutasoma kwa juhudi ili tuwe ni taifa la baadaye. Aendelee kutujengea majengo na kutuongezea vifaa ili tuweze kusoma vizuri kwa ufanisi.
Naitwa Asia Mbaruko Hamisi, ni mwalimu ambaye kwamba najitolea katika shule ya MAZIWANG'OMBE. Nashukuru kwa wazo la Mheshimiwa Rais kutujengea shule ambayo kwamba inataka kutumika katika mwaka huu 2024 kuanzia wanafunzi ambao kwamba walifanya mtihani darasa la 7. Ni furaha iliyoje kwa wanafunzi na walimu katika skuli ya MAZIWANG'OMBE au kijiji cha MAZIWANG'OMBE, kutokana na kwamba tunaona wanafunzi wakimaliza katika shule za primary katika kijiji chetu cha MAZIWANG'OMBE wanaelekea kijiji cha Kiuyu, ambayo kwamba ni hatua kubwa ambayo kwamba anaitumia. Pia inaleta utoro kutokana na kwamba masafa yaliyo makubwa, wanafunzi wakifika kwenye michaka waingia vichakani hawafiki shule. Lakini kutokana na ile shule inayojengwa pale, tutaona utoro utapungua kwa kasi au kwa hatua kubwa.
Mimi jina langu naitwa Khatibu Saidi Juma, ni mzaliwa shehia ya MAZIWANG'OMBE. Tunajivunia kujengewa skuli ya ghorofa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Tunajivunia kwa hali na mali na kwa furaha kubwa sana katika kijiji chetu cha MAZIWANG'OMBE na jirani kwa jumla. Kilikuwa ni usumbufu mkubwa, watoto wanatoka hapa kwenda skuli ya ghorofa, skuli nyingine jirani, lakini hawafiki skuli. Lakini tunatamaa kwamba kwa sasa tukijaliwa ni Allah, basi wa utoro utatoka na utapungua kwa kiasi kikubwa mno.